Yanga walikuwa kundi moja, Yanga CR Belouizdad walikuwa pamoja na Al Ahly. Al Ahly anaongoza kundi, anafuzu kwenda hatua ya robo finali. Ule msimu ambao Yanga anaingia robo finali, anakwenda kufunga goli Mamelodi Sundowns, linakataliwa goli la Stephane Aziz Ki. Msimu ule kwenye kundi lake kulikuwa na CR Belouizdad kutokea nchini Algeria. Sio, umenielewa vizuri? Ukiangalia mechi ya kwanza Yanga alifungwa goli 3-0 nchini Algeria. Mechi ya pili wanakutana Benjamin Mkapa, hatima ya Yanga kwenda hatua ya robo finali ilibebwa na CR Belouizdad kutoka nchini Algeria. Hapa Belouizdad anakula goli 4 kama kasimama. Yanga anavuka na kwenda hatua ya robo finali, kama unakumbuka ule msimu ambao kundi moja yuko na Al Ahly na msimu pia
Ndio ile wanasema kwamba Aziz Ki akamvunja kiuno nani huyu goalkeeper wa Al Ahly?
Yeah. Hapo unakuja ni Pacome Peodoh Zouzoua goli lake lile.
Pacome.
Ni Pacome Peodoh Zouzoua.
Haya, okay, Pacome.
Kwa hiyo unakuja kuona kwamba msimu ule ule ambao Al Ahly alikuwa kundi moja na Yanga, na ndio msimu huo hatima ya Yanga ilibebwa na nchini Algeria. Kwa hiyo unakuja kuona msimu unaofuata tena ambao msimu umemalizika, Yanga yupo kwenye kundi moja na MC Alger, yupo kundi moja na Al Hilal. Umeelewa vizuri? Katika kundi hilo hilo ambao alikopo nalo Yanga, walikuwa wamefungwa kule goli 3, wanakuja Benjamin Mkapa walitakiwa kufunga goli moja au washinde tu idadi yoyote ya mabao wapate alama 3 wafuzu kwenda hatua robo finali. Wanakosa kufunga goli, wanatoka suluhu ya kutokufungana. Yanga wanakosa kwenda hatua ya robo finali. Hatima ya Yanga ilipotelea mikononi mwa Algeria. Na msimu huu ratiba ilivyo sasa inabebwa mikononi mwa Algeria kwa sababu watacheza kote, watazunguka kote, mwisho wa siku hatima yao wanakuja kuimaliza na JS Kabylie wakiwa hapa hapa katika ardhi ya Mwalimu Nyerere, katika visiwa vya Zanzibar pale Amaan Complex, ambao hiyo mechi itakuwa ni JS Kabylie pamoja na Young African, ambapo hapo sasa ni hatima inakwenda kutengenezwa Yanga kuvuka kwenda hatua ya robo finali. Itategemea na michezo mitano atakayoicheza, lakini mchezo huo inawezekana ukawa ni mchezo wa kuamua kwenda au kukamilisha ratiba kuweza kwenda hatua ya robo finali. Kwa hiyo ndio maana nakwambia ukifuatilia katika mfanano wa hizi ratiba unaiona kabisa Yanga iko favored zaidi kuweza kusonga kwenda mbele kwa sababu wamepata mtihani ambao umejirudia mara nyingi. Kwa hiyo ninaamini wale asesa ambao wapo katika klabu ya Yanga na wale video analyst, wale watu ambao wanafanya uchambuzi za mechi mbalimbali za michuano, naamini katika hili tayari washajifunza, washaenda Algeria mara nyingi na msimu huu pia hatimaye ipo nchini Algeria. Kwa hiyo kwenda hatua ya robo finali inawezekana kabisa.
Okay, tukirudi hapo hapo ambapo walikuwa wamesema kwamba mikono ipo mikononi mwa Algeria. Baadhi ya wadau wengi wa soka wamesema kwamba Young Africans ukiangalia ile gumu kweli wana uwezo wa kuvuka, lakini sio Young Africans ambayo ipo kwa hivi sasa, bali ni Young Africans ile 2023 na ile 2024 ambayo moja ameenda finali na nyingine ameishia robo finali, lakini Young Africans hii kwa wanavyoiona uwezo huo hamna Mapunda.
Hamna kwa vipi? Ukisema hamna, Hapana, hamna kwa sababu gani?
Wachezaji walikuwa nao.
Kwa sababu ukiangalia Yanga ile ambayo wanasema imefanikiwa, uti wa mgongo ambao wanasema umeweza kuvurugwa, ameondoka pale, ameondoka Khalid Aucho, alikuwa namba 6, by nature ni namba 8, si ndio? Ameondoka, lakini kabla hajaondoka Khalid Aucho, msimu uliomalizika hakupata nafasi nyingi ya kucheza, hakucheza muda mrefu. Yanga imecheza kwa muda mrefu sana na Duke Abuya, imecheza kwa muda mrefu sana na Mudathir Yahya Abbas, ambao hao wote wapo ndani ya klabu ya Yanga, wapo wamesalia katika msimu huu. Nani mwingine ambaye hayupo? Utasema Stephane Aziz Ki, well and good, ni kweli alikuwa ni namba 10 ambao wanamtegemea ndani ya Young African, lakini nafasi yake kwa sasa imezibwa na Mohamed Doumbia ambaye anaweza akacheza namba 10 vizuri kabisa. Lakini wakati huo huo pia wanaye pia mtu kama Peodoh Pacome Zouzoua ana uwezo wa kucheza nyuma ya mshambuliaji, lakini pia wanaye mtu ambaye anafanya acceleration ya kutosha kabisa ambaye ni nani? Ni Maxi Mpia Nzengeli, ambaye huyu amecheza kwa jasho, kwa damu, na hata ukiangalia mechi dhidi ya Mamelodi Sundowns, Yanga wanashindwa kufuzu kwenda hatua ya nusu finali. Maxi Mpia Nzengeli hakucheza asili ya namba yake. Maxi Nzengeli alicheza katika eneo la ukabaji. Kwa maana gani? Kwa sababu yao Attohoula Kouassi alikuwa kwenye majeraha, alishindwa kucheza. Kwa kama kila kitu kingekuwa kimebaki katika msawazo wake uliokuwa sawa, wale waliosoma uchumi wanasema under ceteris paribus, yani everything ikibaki kuwa constant, yani kila kitu kibaki kuwa constant, Yanga kwenda hatua ya robo finali ni swala la muda tu. Kitakachokuja kutokea Kuona kwamba Yanga haiwezi kwenda hatua inayofuata ni vitu ambavyo huwa vinatokea. Yawezekana kuna wachezaji wakapata majeraha, yawezekana fomu ya wachezaji ikawa ikashuka, yawezekana pia hali ya hewa ikawaathiri wachezaji na mambo mengine yote ambayo yanaweza katokea nje ya uwanja yaweza yakawa na bugdha kwa upande wa Yanga. Lakini kama kila kitu kitakuwa constant, mimi Yanga sioni kuishia hatua ya makundi. Yanga naona ikienda mbali sana kwa sababu hata
Pengine finali.
yani na kundi hili, kwa sababu kundi hili tayari watu washalipa jina kwamba ni kundi la kifo, ambapo mimi nikiliona naliona ni kundi la challenge, sio ni kundi la kifo kwa Yanga.
Kundi la challenge.
Mimi naona ni kundi la challenge kwa sababu ukiangalia watu wanasahau, wanasema kwamba hey, Yanga wana kundi la kifo, Simba wana kundi bora. Mmeiangalia Simba, mmeangalia washindani wake, mmeziangalia small small details za wapinzani wa Simba, mmeangalia vizuri Petro Luanda, mmeiangalia kutoka Angola, mmeangalia vizuri timu ya Tunisia, mmeangalia katika timu ambazo zimewahi kubeba ubingwa huu mara nyingi ni timu ipi na ipi. Je, ukiangalia kwa upande wa kundi la Yanga alibeba mara nyingi ni mmoja tu, nani? Al Ahly kabeba mara 12. Kacheza fainali kacheza fainali mara 17. Umeelewa vizuri eh? Ishike hii. Al Ahly mpinzani wa Yanga kacheza fainali mara 17. Kashinda mara 12. Ni mara tano tu. Mara tano tu kalikosa ili kombe. Ni kweli ana experience ya kutosha zaidi. Nimekwambia hapo FAR Rabat alibeba mara moja, lakini huko zamani za kale. Nani mwingine? JS Kabylie hajawahi kulinusa, hajawahi hata kuvaa medali. Kwa hiyo ina maana yeye na Yanga wote sisi tuko sawa. Tuna Yanga atamtambia bwana, mimi nimevaa medali ya kafu juzi tu hapa. Juzi tu hapa. Kwa hiyo mimi sioni sababu.
Mapunda, tumalize na upande wa Group D ambapo yupo Simba Sports Club, yupo Esperance de Tunis, yupo Petro de Luanda kutoka Angola, yupo na Stade Malien, ambapo kundi hili wengi wameona kwamba ni kundi jepesi kwa Simba Sports Club. Ni nini wameona kwa kundi hili kupelekea kwamba mbona ni Simba asilimia 95 zote za kufuzu robo finali?
Of course watu, narudia tena kusema kwamba kwa upande wa Simba watu wanaona Simba amepewa mchekee zaidi ukilinganisha na mpinzani wake Yanga. Kwa sababu gani? Wanaangalia sasa, wanaangalia historia za kiukanda kwamba Yanga kakutana na watu wa kaskazini wote watatu, lakini Simba amechanganya, kampata mtu wa Afrika ya Kati, kampata mtu wa kaskazini, kampata mtu wa magharibi. Kwa hiyo wanaangalia kwamba hey, anaenda Mali, anaenda Angola, alafu anaenda Tunisia. Lakini Yanga yeye kazi yake kote anapandisha. Ukiangalia ramani ya Afrika ile, yeye kazi yake ni kupandisha kwenda juu tu, kuzifuata timu za juu tu. Akitoka hapa ameenda Algeria, akitoka hapo ameenda Misri, akitoka hapa ameenda Morocco. Lakini Simba unaona anaishia katikati, mara kidogo kashuka chini kidogo, mara hivyo, unaelewa vizuri. Kwa katika logistics za kijiografia wanampa nafasi Simba wakiamini kwamba Simba yupo kwenye kundi jepesi. Lakini kweli yupo kwenye kundi jepesi? Sio kweli. Simba yupo kwenye kundi jepesi. Esperance de Tunis ni moja ya timu kubwa, ni moja ya timu bora sana barani Afrika. Yuko pot number 1. Huyu bwana ana historia kubwa sana katika kombe hili la CAF Champions League. Amelibeba mara 4. Mara ya kwanza amelibeba mwaka 1994. Nafikiri uko bado hujaja duniani. Amelibeba kwa mara ya kwanza, lakini wewe ni Gen Z bado.
Umejuaje?
Bado ni Gen Z.
Ah, so Gen Z.
Amelibeba mwaka 1994. Baada ya hapo akaja kulibeba tena mwaka 2011. Hapo sasa la kwanza umeanza. Akalibeba mwaka 2011. Baada ya hapo akaja akalibeba mwaka 2018, akabeba mwaka 2019, mara mbili mfululizo. Umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo hata katika hii miaka ya 2000 sasa 2018, 2019 maana alibeba kwa hivi karibuni. Na ndio maana kwenye records za kulibeba kombe hili yeye anashika nafasi ya tatu nafikiri. Wa kwanza Al Ahly kalibeba mara 12, wa pili TP Mazembe pamoja na Zamalek wamebeba mara tano mara tano. Alafu akitoka hapo anakuja Esperance de Tunis, mpinzani wa Simba huyu. Alafu baada ya hapo anakuja Wydad pamoja na Raja wamebeba mara tatu mara tatu. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kwa upande wa kwanza kwa Simba Sports Club mpinzani wake Esperance de Tunis sio mpinzani legelege, ni mpinzani ambaye ana uwezo wa kuweza kuweka maso zake na kuweza kumchallenge Simba Sports Club. Pia ni mpinzani ambaye sio rahisi kupoteza anapokuwa nyumbani. Anapokuwa nchini Tunisia amekuwa ni mpinzani mzito sana kuweza kuruhusu kupoteza, na amekuwa na challenge kubwa sana. Na pia huyu ameshalionja kombe, ashajua radha ya hili kombe. Wanasema kwamba mtu akionja nyama ya mwanadamu hawezi kuacha. Sasa huyu kashaonja radha ile kombe. Kwa hiyo siamini kwamba anaweza akawa ni mtu wa tatu kufikiriwa kwenda hatua robo finali. Anafikiriwa kuwa ni mtu wa kwanza kwenda robo finali. Mpira una matokeo ya kusikitisha, una matokeo ya kushangaza. Yawezekana asiwe sehemu ya kuweza kufuzu kwenda hatua inayofuata, kwa sababu hata Wake wa chini Simba Sports Club. Simba Sports Club amefanya vizuri sana katika misimu 7 sasa hivi. Tunaona ameweza kwenda mara tano nani makundi kombe la klabu bingwa barani Afrika, amekwenda mara mbili makundi kombe la shirikisho. Kuanzia msimu wa 2018 2019 alifanya vyema sana. 19 20 aliishia hatua za awali. 20 21 22 alikwenda, 22 23 alikwenda, 23 24 alikwenda, 24 25 akaenda shirikisho, 25 26 amekwenda klabu bingwa barani Afrika. Na historia kubwa ambayo Simba ameweza kuitengeneza katika michuano hii ya CAF, anapofika hatua ya makundi huwa aishiagi makundi. Hiyo pia ni kitu kikubwa ambacho alichokuwa nacho Simba Sports Club. Kwa hiyo ni mshindani ambaye anaweza kutengeneza historia ya kuendelea kuishikilia historia yake ambayo ameiweka, rekodi yake ambayo ameiweka, lakini pia kuna upinzani mkubwa ambaye anakwenda kushindana nao. Kwa hiyo sio kundi mchekee, yeye pia ni mpinzani mkali, lakini Esperance de Tunis pia ni mpinzani mkali. Lakini mpinzani mwingine ni nani? Ni Petro de Luanda. Petro de Luanda mafanikio yake makubwa ni katika kundi lake. Ni amecheza makundi mara nyingi kuliko Simba Sports Club. Lakini pia msimu wa mwaka 2021 2022 aliweza kufika hatua ya nusu fainali. Anamfunga nani? Anamfunga Mamelodi Sundowns, ambayo ikiwa katika ubora wake inapambana kutafuta ufalme ndani ya Afrika. Aliweza kumfunga na kumtoa kwa aggregate nyingi ya goli 5. Kwa hiyo ni timu ambayo inapokuwa nchini Angola, ukiingia kwenye mfumo inaweza ikakujaza kweli kweli. Mamelodi anakufa 3 nchini Angola. Alafu anakwenda nchini South Africa, Mamelodi anakufa 2. Goli aggregate ngapi? 5. Na hiyo sio kwamba Mamelodi iliyochoka, Mamelodi ile iliyosumbuana na Yanga. Na Yanga hii. Mamelodi ilisumbuliwa na Yanga, wakina Khuliso Mudau. Hiyo hiyo na ndio hiyo hiyo ambayo ilikuja ilipigika kwa Petro de Luanda. Lakini tu kwamba katika fomu ya misimu hii miwili amekuwa hana fomu nzuri. Msimu uliomalizika Simba anafanikiwa kufika hatua ya fainali kombe la shirikisho, lakini AS Maniema kama sikosei alikuwa kikwazo kwa upande wake. Msimu uliomalizika aliishia katika hatua za awali first.